Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa ya Winner Media tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea, hususan mechi inayokuja ya ligi kuu ya soka Tanzania Bara dhidi ya klabu ya Young Africans wakiweza kuwaalika Tabora United. Young Africans, unakumbuka kwamba mchezo wa mwisho uliweza kupokea kipigo cha bao 1-0 mbele ya Azam FC katika ligi kuu ya soka Tanzania Bara. Sasa mimi nimekusogezea hapa kikosi cha klabu ya Young Africans kinachocheza mchezo huu mkubwa kabisa, mchezo muhimu kabisa. Kumbuka ya kwamba ni alama mbili tu wanatofautiana katika msimamo wa ligi kuu ya soka Tanzania Bara kati ya Young Africans na wekundu wa Msimbazi Simba ambao wanashika nafasi ya pili katika jedwali la msimamo wa ligi kuu ya soka Tanzania Bara. Kwa hiyo Young Africans, huu ni mchezo mkubwa, ili arejee kileleni inampasa aweze kushinda mchezo huu, aendeleze gap lake la alama mbili dhidi ya klabu ya Simba Sport Club ambayo wanazungumzia hapa. Hawa ni wapinzani wakubwa kwelikweli. Sasa kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia katika channel ya Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu neno jekundu liloandikwa hapo neno subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia wewe hapo moja kwa moja kwenye simu yako. Hii hapa ni Winner Media, karibu na asante kwa kuweza kutuangazia dakika 90 za taarifa zote ambazo kamili utakwenda kuzijua hapa hapa ndani ya chaneli yako pendwa ya Winner Media. Wakati tukielekea katika mchezo huo, kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Miguel Gamondi ameweza kuwatahadharisha wachezaji wake na kuwaambia kwamba wanapaswa kuweza kutambua kwamba huu ni mchezo mkubwa kama ilivyo michezo mingine, wanatakiwa kuweza kupata ushindi, huku akiweza kutoa somo kwa timu yake kwa kile kilichoweza kutokea katika mchezo dhidi ya Azam FC. Sasa mimi nimekusogezea kikosi ambacho amekitangaza kwa siku ya leo cha wachezaji takriban 11 wakiwa uwanjani watakaoanza katika mchezo huu. Wa kwanza kabisa golini atasimama Djigui Diarra, screen protector, ubora wake unazidi kuweza kuchagizwa na kile ambacho anachokifanya katika michezo ambayo amekuwa akiweza kucheza. Amekuwa ni msaada mkubwa kwelikweli katika eneo la kiungo, katika eneo la golikipa, kumrazi sio kiungo, katika eneo la golikipa amekuwa ni mtu mmoja mahili sana. Mpaka sasa na clean sheet 7 ambazo yuko nazo katika upande wa ligi kuu ya soka Tanzania Bara, akiendelea kuweza kushika orodha hiyo katika wale ambao wanaongoza kwa clean sheet, basi Diarra yuko hapo katika nafasi ya kwanza. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo ubora wake ni mkubwa katika mchezo huu muhimu kabisa. Lakini beki namba 2 atakuwepo Attohoula Yao Kouassi, alikosekana katika mchezo wa dabi ya Kariakoo, lakini katika mchezo huu dhidi ya Tabora United anarejea tena kutokana na ubora wake, na unafahamu shughuli yake. Amekuwa ni mmoja kati ya beki ambaye ana uwezo wa kupandisha mashambulizi na kuweza kurudi kukaa katika nafasi yake. Ubora mkubwa ambao yuko nao hapa nazungumzia huyu si mwingine bali ni Attohoula Yao Kouassi, unazidi kuchagizwa huku akiendeleza makubaliano yake na klabu ya Young Africans katika masuala mazima ya kimkataba. Inaelezwa kwamba tayari wako katika hatua za mwisho za kuweza kuongeza mkataba na klabu ya Young Africans. Kwa hiyo unaona namna gani ambavyo ngoma inazidi kuwa tamu kweli kweli kwa timu hizi za ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara, hususan klabu ya Young Africans. Lakini katika upande wa beki hapa nazungumzia namba 4 atasimama Dickson Job. Ubora wake na unafahamu umuhimu wake, amekuwa ni moja kati ya beki ana ubora mkubwa sana, ana utulivu katika eneo la katikati, amekuwa ni muhimili mkubwa sana wa kikosi cha klabu ya Young Africans katika nyakati hizi ambazo klabu ya Young Africans inasifiwa kuwa na safu bora ya ulinzi, basi ikichagizwa na uwepo wa Dickson Job, mwamba huyu mkubwa kabisa. Lakini kwa upande wa beki namba 5 anakosekana Ibrahim Amadi Baka katika namba 5 kama ilivyo Ikizoeleka katika mechi za hapo awali, lakini kukosekana kwake nafasi yake inazibwa na Nondo Bakari Mwamnyeto. Unafahamu shughuli yake, moja kati ya beki ambazo zina ubora mkubwa kwelikweli katika eneo la katikati. Kapteni mwenyewe anarejea katika kikosi cha ligi kuu ya soka Tanzania bara cha klabu ya Young Africa. Katika eneo la hapa nazungumzia namba 6, utakutana na Khalid Aucho. Unafahamu ubora wake, moja kati ya watu makini kabisa katika upande wa safu ya eneo la hapa nazungumzia kiungo mkabaji, unakutana na Khalid Aucho. Ubora wake ni mkubwa kwelikweli, amekuwa na nyakati nzuri kwelikweli na kikosi cha klabu ya Yanga. Ukiweza kushuhudia ubora wake kila siku unazidi kuzungumza, licha ya kwamba wakitajwa kwamba makali yake yanazidi kuisha siku hadi siku, lakini kwenye hili hapa nazungumzia mwalimu ameendelea kumwamini na kuweza kumwanzisha katika mchezo huo mkubwa kabisa. Lakini ukizungumzia katika eneo la namba 7 anasimama Maxi Mpia Nzengeli, moja kati ya wachezaji ambao wenye mapafu ya kutosha kabisa, wanazunguka uwanja mzima, kila eneo Max Nzengeli upita. Ukizungumzia wachezaji pia waliocheza mechi nyingi katika msimu uliopita, huwezi acha kumtaja Maxi Mpia Nzengeli. Ubora wake ndio unamfanya kocha Miguel Gamondi aendelee kutamba na kuamini kwamba ubora ambao yuko nao wa kikosi ukichagizwa pia na uwepo wa mchezaji kama Maxi Mpia Nzengeli. Kwa hiyo atasimama katika eneo la namba 7 katika shughuli ya kwenda kuzitafuta alama tatu mbele ya Tabora United. Kwa hiyo uwepo wake utakuweza kwenda kushuhudia nini ambacho atakachokifanya. Na pia unakumbuka kwamba Maxi Mpia Nzengeli ndio top scorer wa klabu ya Young Africans akiwa na mabao 3 mpaka sasa katika ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Lakini kwa upande unazungumzia wa namba 8 anaanza Mudathir ya shughuli yake unaifahamu, ni moja kati ya viungo wakabaji wazuri kweli kweli, lakini katika mechi dhidi ya Azam FC mara baada ya kupata kadi nyekundu kwa Ibrahim Bacca, mzigo ukawa ni mzito, wakashindwa kuweza kulipambania chama. Mwisho siku jahazi likazama pale Azam Complex, wakapoteza kwa goli 1. Kwa hiyo wanarudi wakiwa na asila kwelikweli ya kupata ushindi na kuweza kuwapa furaha mashabiki zao. Kwa hiyo Tabora United wajipange katika hili. Namba 9 atasimama Prince Mpumelelo Dube, licha kwamba hana goli hata moja, lakini mwalimu Miguel Gamondi anaendelea kuweza kumwamini na kumtumia katika michezo ambao anaendelea kucheza mpaka sasa katika ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo utaweza kwenda kushuhudia ubora mkubwa ambao yuko nao. Hapa anazungumzia si mwingine bali ni Prince Mpumelelo Dube, kutokana na kiwango kikubwa ambacho yuko nacho, lakini goli zimekuwa ni ngumu kuweza kupata.
Kwa upande wa namba 9 nimekwambia yupo hapa nazungumzia Prince Mpumelelo Dube, kutokana na kiwango ambacho amekionyesha, mwalimu anaendelea kumwamini, lakini licha ya kwamba hana magoli. Lakini kwa upande wa namba 10 yupo Stephane Aziz Ki, shughuli yake kila mmoja anaifahamu namna ambavyo amekuwa ni msaada mkubwa kabisa katika eneo hilo la namba 10. Ana bao moja akiwa na asisti 3 mpaka sasa katika ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Lakini kwa upande wa namba 11 anaanza Pacome Zouzoua. Katika mchezo uliopita aliweza kutokea upande wa sabu, lakini mwalimu ameona kwamba anahitaji kuweza kumwanzisha katika eneo hilo kwenye kutafuta ushindi katika mchezo huo mkubwa kabisa dhidi ya Tabora United, mchezo ambao Young Africans wanahitaji kurudisha furaha kwa mashabiki zao mara baada ya kupoteza dhidi ya Azam. Weka maoni yako katika upande wa comment kuhusiana na kikosi hiki cha Yanga.